Hii ni Mtoro TV.
Sallallahu ala Muhammad. Utulivu inshallah. Hivi sasa tunaelekea kulianza jambo letu inshallah. Tunaelekea katika ibada yetu. Katika kulianza jambo letu hili la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jambo hili litaanzwa na ufunguzi wa fatha. Sheikh Juma bin Nasoro Mgaya yeye atatuongozea shughuli yetu hii, atatufungulia kwa fatha, na baada ya fatha itafuata qira'atul Quran, kisomo cha Quran, al-Quran at-tajwid.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. ونخاتم بها وإلى حضرة حبيبنا المصطفى الفاتحة. الحمد لله.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد صراط
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مجتمعين غير متفارقين راضينا غير الساخطين وغفر لنا غير مذنبين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من موجبات الندامة إنك سميع دعاءنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.
Al-Qur'an al-Karim ilikuwa some Sheikh Abdurrahman, lakini hadi sasa hivi bado yuko njiani. Kwa hivyo badala ya Sheikh Abdurrahman atasoma Ustadh Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم. وإن تخفوه ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yashau wallahu ala kulli shay'in qadir. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ila Muhammad min wujudi mutayya. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ila Muhammad Nabi mukarram. Salli ala
Inshallah tumesikia salatu ala nabi kutoka kwa wenyeji almadrasatu jumuiya, si tunasema aljamaa, umoja. Kwa hiyo tukio linalofuata sasa baada ya mabwana kusoma salatu ala nabi, tutakuja katika utaratibu upande wa milango. Atili ya mwanzo inshallah itaongozwa na Alhaji Sheikh Juma bin Nasoro, yeye atatuongozea atili ya mwanzo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مستدعوا فيض البركات على ما ناله وأولاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأثني بعبد الموارد السائغة النانية منقطعا من الشكر الجميل مطيا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المتنقل في الخرر الكريمة والجبال. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في غطة الغطا وغطوان. وأنشر من قصة المولد النبوي، مولد النبوي من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بغلام. وأستعينوا بعون الله تعالى وأستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعلف الشذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, Waislamu, kabla ya mlango naomba fursa ya kusoma utenzi ambao wa Qisatul Miraj. Ziko safari mbili alizopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Safari ya kwanza aliendeshwa kutoka Makkah al-Mukarrama mpaka Baitul Maqdis, yani Palestina, kwa usiku mmoja. Aliondoka katika mwezi wa Rajab, yani mfungo 10, tarehe 26 kuamkia 27 kwa Kiarabu, usiku wa kuamkia tarehe 27 ya mfungo 10. Na safari hiyo amekwenda kabla hajahamia Madina, nayo ndiyo inaitwa Isra. Baadaye ndipo akapandishwa mbinguni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi usiku ule ule. Safari hiyo ya mbinguni ndio safari ya pili, nayo inaitwa Miraj. Halikadhalika safari zote mbili hizo alizoendeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali ya macho, hakuwa mwenye kulala. Mwili na akili na roho yake tukufu zilikuwa hadhir. Wanawazuoni wote wa madhehebu zote za Kiislamu hawana ushindani kwa safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makkah al-Mukarrama mpaka Baitul Maqdis, yani Palestina. Ama mwenye kukanusha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka Maka mpaka Baitul Maqdis akakataa, basi mtu huyo atakuwa ameyakanusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Na zangu kauli kwa jina lake Ilahi, tumpende Rasuli Muhammadun Nabiyya. Allah,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
yeye ndiye Kaaba, Isiyokatika yeye ndiye mwamba usiovunjika. Sallallahu.
Sallallahu alayhi.
Nitaje yake safari ya Mtume Mukhtari, amekwenda kwa libali kwenda mpa amrie. Allah.
Sallallahu alayhi.
Siki yangu sahibu wa mwezi wa Rajabu, amesafiri habibu Mola we amemuita. Allah salli salli.
Allahumma salli wa yusallim alayhi.
Siku hiyo ya Miraji alilala mfaraji, hiyo nyumba ya maji Kaabani kalala. Sallallahu.
Sallallahu alayhi.
Alikuja Jibrilu na mwenzie Mikailu, wamekuja kwa Rasulu kumwita itikie. Allahumma salli.
Salli wa yusallim alayhi.
Walifika papo Maka na hapo wakatamka, Tume bwana ondoka haraka usisangae. Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
Walikuja na mnyama mzuri wa sifa njema, matandiko mema mema na lijamaa kavishwae. Allah.
Allahumma salli wa yusallim alayhi.
Tuma wetu kaondoka hali ya kufurahika, pesi tena haraka amri kuishika. Allah.
Sallallahu alayhi.
Sema bwana amini, huyo ndiye mnyama gani? Sijamwona machoni mfano wa kama yeye. Allahumma salli wa sallim. Khasa mzuri wa vitu kamungu Mola wetu, kanena tumabanetu sijaona mithiliye. Allah.
Sallallahu alayhi.
Ambiwa huyu buraku kaleta kwa kusadiki, mpende bila chuki, safarini safarini uende.
Allahumma salli wa yusallim alayhi.
Umma wetu kaondoka hali ya kufurahika, pesi tena haraka amri kuishika. Sallallahu alaihi.
Sallallahu alayhi.
Jibrilu kamtuma Mikaili, nenda hima, lete maji Zamzama upesi usisangae.
Allah
Allahumma salli wa sallim.
salli wa sallim alayhi.
Baadu faqulu huwa sayyiduna Muhammadun bin Abdillah bin Abdul Muttalib, واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu alayhi.
بن هاشم بن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي تم الارتقاء العليا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
بن قصيب واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصي في بلاد قباة القصية.
Sallallahu alayhi.
إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. صلي وسلم.
Salli wa sallim alayhi.
كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فير واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية.
صلى الله عليه.
وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى.
اللهم صل وسلم عليه.
وصلي وسلم. بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البذن إلى الرحاب الحرمية.
صلى الله عليه.
سمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ولباه.
اللهم صل وسلم عليه.
بن مضارب نزارب معذب أدنى، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة السنين.
صلى الله عليه.
رفع إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. اللهم صل
وسلم عليه.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية.
صلى الله عليه.
إلى الذهب إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه.
اللهم صل وسلم.
فأعظم به من قد تألقت كواكبه الدرية.
صلى الله عليه.
وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى.
اللهم صل وسلم.
سبع تحسب العلا بحلاه قلدت يا نجومها الجوزاء.
صلى الله عليه.
الله حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
اللهم صل وسلم عليه.
أكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاه الجاهلية.
صلى الله عليه.
أوردنا الزين العراقي وارده في مورد الهني وروان.
اللهم صل وسلم عليه.
في ظل الإله كرامة لمحمد آباه الأمجاد صونا لاسمه من آدم وإلى أبيه وأمه.
وأمي.
سرات سرى نور النبوة في أسارير غرارهم البهية.
صلى الله عليه.
بدر بدر في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر الله.
عطر اللهم قبله الكريم
بعرف شهر الصلاة وتسليما. اللهم صل وسلم وبارك Swaliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona sauti hazitoki? Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun ananiyan wala hasidan wala haqida. Yeye hakuwa ni mtu mwenye kinyongo. Alitukumbuka si wote kabla hatujaja ndani ya ulimwengu. Wapi? Ngoja nitakwambia inshallah. Sasa hivi tunaendelea inshallah na mlango wa tatu inshallah. Lakini bila kusahau katika hadhara yetu tumehudhuriwa pia vile vile na vyombo vya mawasiliano, vyombo vya habari inshallah. Tunayo redio Abudi hapa inshallah na vinginevyo vipo pia inshallah. Tutaendelea kutaja inshallah kidogo kidogo, tunaendelea na hadhara yetu inshallah. Mlango wa tatu inshallah, Sheikh Suleiman inshallah. Sheikh Suleiman Madian, falyatafaddal mashkura.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi راته ومعناه. نقله إلى مكره، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب الموجب بأن تكون أم للمصطفى. ونودي في السماوات والأرض، ونودي في السماوات والأرض بأمرها لأنواره الذاتية، وصاب كل صب لخبوب نسيم صباه. وقسيت الأرض بعد الطور جريبها، وقسيت الأرض بعد الطور جذبها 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 من النبات حللا سندسيا، وأيلات الثمار وأدنى الشجر للجني جناه. الله. ونطقت بأمره كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام، وخرت الأسرة والأصنام، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
والمغارب ودوابها البحرية. واحتاست العوالم من السرور، واحتاست العوالم من السرور كحسوميا. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب، وتباشرت وحش المشارق، وبشرت الجن بإظلال زمن، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البرية، واحتاست العوالم من السرور كحسوميا. وبشرت الجن بإضلال، وبشرت الجن بإضلال الزمن، وانتهكت الكهنة ورحبت الرهبانية، وليج بخبره كل حبر خبير، وفي حلاه حسن تاء. وأوتيت أمه في المنام، وأوتيت أمه في المنام، وأوتيت أمه في المنام، فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسمي إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. وعطل اللهم قبله الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. الله.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutoe sauti kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila kusahau tupo katika mwezi wa Miraji. Inshallah hivi sasa kinachofuatia tutasomewa atiri ya nne. Atiri ya nne itasomwa pale pale katika Almadrasatul Qur'aniya. Watamteua msomaji atusomee atiri ya nne kumwazimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
حاضرين جميع المسلمين سعد لمن يصلي ويسلم وبارك على. Siku hiyo ilofika Mustafa kuamka nyumbani kwake kutoka kwenda kujizuria kuzuru makaburini walokufa na imani ya kuwa hapa na sani la Mungu ni mmoja.
Nyumbani kwake kupita, Bi Aisha kamkuta, kichwa chake cha mvuta, alia mama alia. Asemaye kichwa changu chaingia kizunguzungu, kimeshtadi uchungu, maumivu yazidia.
Allahumma salli wa sallim.
Kisha Mtume kusema, ndipo kazwa na homa, kichwa chake cha muuma kila siku chazidia. Maradhi yalishtadi kila siku yakazidi, alivyofu Muhammadi maradhi kumtopea. Ulipofika wakati Mtume kumshukia umauti, ndipo ukaja umati Madina wote walia. Aliyekuja upesi ni huyo bwana Abasi, ami yake kwa harisi taarifa kaitoa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akasema wetu Latifu Muhammadin ashrafu, hii leo katafu amefariki dunia. Na Saidina Omari kajipenyeza kwa siri hadi kule kwenye dari alipofia nabia. Na hapo aliponena amekufa muungwana, watu wakalia sana, vilio vikaenea. Walimlilia Rasuli hadi kwenye majabari, wakarukwa na akili, mmoja wao kajifia. Palinadiwa mbinguni na katika ardhini, msiba usokifani asikiaye alia. Tupe kila la mwanga, tuepushie la kupinga, Bwana Mtume ndiyo kinga ya akhera na dunia. Utezi na ufupisha, nilipofika patosha, narudia maulidi kwa lugha ya Kiarabia. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhuri alaqwali almarwiya tuwfiya bilmadinati almunawwarati Abu Abdullah wa kana qad jtaza bi akhwalihi bani Adiy min at-taifati an-najariya ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجي 9 أشهر قمرية وآن لزمان أن ينجلي عنه صدى صدى. حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فوالدته النبي صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ سرا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
يا محمد
Hazina kifani marhaba, haziwezi kuandikika kama ndika ya Muhammad ya marhaba fi man وإلى على في الكبارة مرحبا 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 يا زيني مرحبا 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 يا الله تعالى بدرنا فمن ثاني مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا يا دار الله وجب شكرنا ماذا يا نور العين مرحبا مرحبا يا أيها المبعوث فينا الله جئت بالأمر المطاع صلى الله يا ربي Mungu atupe alo mema Allah leo na kesho kiyama. Sallallahu ala Muhammad salawatullahi alayhi wa sallim. Mar'a ومؤيا كالشمس منك مضيء أسفرت ليلة الغراء. Uso wa mtume, mtume ya mtume kama jua anga linamotokana ungu, napambanua napambanua hiyo nuru siku mtukufu Lailatul Maulid alladhi kana, Lailatul Maulid alladhi kana lidini surur, lidini surur, Lailatul Maulid alladhi kana lidini surur biyawmihi wadhiya. Siku walozawa mtume katika dini, mekuwa furaha kubwa mno mbinguni tangu mchana we.
فخار بوابي من فخار ما أمتنا النساء. Siku alopewa nyingi fagaria binti wa abi kwa kumzaa mwana hali ambayo maulidu kana مولد كان منه في طالع الخف وبال مولد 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 كان منه في طارق الكفر وبال مولد كان منه في طارق الكفر وبال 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 مولد كان منه في طارق الكفر وبال عليهم ووباه وتوالت بشر الهواتف أنكد ولد الهدى وتوالت بشر الهواتف أنكد ولد المصطفى ولد الهدى ولد المصطفى ولد الهدى ولد المصطفى ولد الهدى وعق الهناء. Alifatanisha bashir kumbashiria mtume wa Mungu kuzaliwa katika dunia ikathibitika furaha ulimwengu pia. Kwa nini rehema mtume wa dunia? وقد اتصل الكلام عند ذكري عند ذكري عند ذكري عند ذكري maulidi ya mtume wala turudi nyuma, yani atasonga mbele kwa baraka za nabia. Inda dhikri inda dhikri hadha وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف.
أئمة ذو رواية وروية فتوبى ثم توبى فتوبى ثم توبى لمن كان تعظيمه فتوبى فتوبى ثم توبى لمن كان تعظيمه فتوبى ثم توبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية صلى الله عليه وسلم غاية. فتوبى ثم توبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية صلى الله عليه وسلم غاية. فتوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية. وتمنامه ومرماه. Heri nyingi sana, nyingi sana akauona nyingi baraka, anamtukuza mtume katikati na upewaja makusudi anayoyataka, wamemuahidi kumpa Molaka. Linukishe vyema, linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana limwidhishe haru kula kinukia anunukiacho kiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu watumwa karima. Muhammad.
Tasoma kul huwallahu 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله الله أكبر ولله.
أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنات والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله الله أكبر.
أكبر ولله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم بارك صبا خاصة وارحم أهل تجارهم. اللهم بارك صبا خاصة
Mzee Mrisho Kipindi,
اللهم اغفر له وارحمه في الجنة.
Mzee Ramadhani Mberwa,
اللهم اغفر له وارحمه في الجنة.
Mzee Salum Mwinyikondo,
اللهم اغفر له وارحمه في الجنة.
Mzee Manasi Mwinjuma,
اللهم اغفر له في الجنة.
Mzee Alawi Abedi,
خليفة بن عبيد اللهم اغفر له في الجنة.
Mzee Juma Kipindura, Mzee Rajab Mwinyi Pembe, Mzee Rajabu Ismail,
اللهم اغفر له في الجنة. اللهم اغفر له في الجنة. اللهم اغفر له في الجنة.
Mzee wazee wetu waliotangulia, naam, shekhe wetu Shekhe Nasr bin Mgaya, Sheikh Muhammad bin Yahya, Sheikh Yahya bin Abdallah,
اللهم اغفر له في الجنة. اللهم اغفر له في الجنة. اللهم اغفر له في الجنة. Sheikh Abdurrahman bin Sheikh Muhammad اللهم اغفر له. Sheikh Jembe bin Sheikh اللهم اغفر له في الجنة.
Mzee Idi Sefu.
اللهم اغفر له في الجنة.
Natosha.
Hatutaje wazee wetu, tajitaji kidogo.
Natosha.
Kulluhum ajma'ina ummati Muhammad masharika ardhi ila magharibiha bahariha bahariha qabla asidiha dhukura Musa muhurran abida inna Allah la fi janna nafa'ana bikum barakati wa asrari wa udwa ma fi dunya. Ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu, waasisi wetu ndio hawa tuliowataja na wengi hatukuwataja, tumejaribu kutaja baadhi ya watu, lakini ndio wote katika mji huu waliopigana jihadi, waliotuzaa na kutulea na mpaka tukafika pale tulipo. Sisi tunawatakia shufaa wao na sisi tunawatakia shufaa wakiwa katika dari al-akhirah. Mwenyezi Mungu aweke mahala pema, watuweze kivuli vya wao na sisi Mwenyezi Mungu tujalie. Wana khatim biha wa ila hadharati Muhammad Mustafa al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillah arrahmanir rahim iyyaka na'budu inna siratal mustaqim
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta
alhamdulillah rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka hudaka wa nas'aluka ridaka wa nas'aluka jannataka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hadhihi dunya wa adhabul akhirah. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa adhabul akhirah. Inshallah, kwanza nimesahau tufanye kwa Allah tatu. Kuna mwanetu amelazwa ana yuko katika maradhi, basi tufanye ikhlas, tumfanyie na wagonjwa wengine walio katika mji ambao Mwenyezi Mungu awape nafuu. Kul huwallahu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad.
lam yakun lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad lam yalid wa lam yulad.
Na kuomba Mwenyezi Mungu ikhlasi hizi iwe tiba, tujalie ya Rabbi sababu ya kuondosha maradhi.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Mwenyezi Mungu utukunjue na sia viungo vyetu, tufanye ibada ya Mungu. Mwenyezi Mungu tuondolee mabalaa, hasadi, baraka kubwa inshallah. Wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Katika hadhara yetu tumehudhuriwa na wageni wengi inshallah, kama mnavyowaona mbele hapo inshallah. Tunaye katika hadhara yetu, tunaye Alhaji Dr. Sule, tupo naye hapa leo. Amekuja yeye na jopo lake la kituo chake cha mawasiliano Mtoro Online TV. Lakini bila kusahau inshallah tunaye Shekhe wa kata Sheikh Juma Muhsin ambaye tumemsikia hivi sasa. Lakini vile vile tunaye Ustadhi Diwani kutoka Mkwaja inshallah. Vile vile tunaye Sheikh Shaban Omar yupo pia vile vile amehudhuria katika hadhara yetu. Lakini muda sasa hivi unaofuata inshallah, kila mmoja atege masikio yake, tena aweke yale masikio ya nyoyo baada ya masikio ya maumbile. Kipengele kinachofuata muda huu tunatakiwa tusikie sabuni ya roho kutoka kwa alhaji wetu, muhadhiri wetu, shekhe wetu Dr. Sule. Kila mmoja awe na utulivu inshallah. Karibu inshallah shekhe inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, binafsi napata furaha kubwa kwa mwaliko huu ambao tunaufanya ndani ya masiku ya mwisho mwisho kabisa ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao mashehe mara kadhaa wamekuwa wakirudia kwamba ndo mwezi alofanya safari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari mbili tofauti ambazo ni 2 in 1 zilizowezesha upatikanaji wa ibada ya swala tano. Ndugu zangu, tukio lililotukusanya hapa ni tukio la Maulidi. Wako baadhi ya watu wanaona jambo hili sio la thamani sana wala sio la msingi sana, na huenda hakuna faida yoyote watu wanayoipata. Tena pengine wengine huwatia motoni watu wanaosoma Maulidi. Lakini dini ya Uislamu ni dini ya jitihada katika elimu. Inategemea unaamini kwa shekhe nani na aliyefundisha nini. Ikhtilafu katika Uislamu ni ruksa, isipokuwa kufarikiana ndiko kuliko katazwa. Hatutakiwi kufarikiana, lakini kuhitarafiana ni hali ya kawaida, kwa sababu kuhitarafiana ni maumbile ya mwanadamu ambayo hayaepukiki. Na kama kusingelikuwa kuna ikhtilafu au ikhtilafu inaruhusiwa katika dini, basi hata mke na mume wasingeishi bila kugombana. Lakini huko wakati wanahtilafiana katika mawazo, mume anahisi mke kamkosea na mke anaweza kuhisi mume kamkosea. Vivyo hivyo hata maimamu wanatofautiana na waumini wao.
Vivyo hivyo hata Mwenyezi Mungu, malaika wakatoa hoja za msingi kwamba unamleta malaika, unamumba mwanadamu, lakini huyo atakuja kuwa fisadi kama walivyofanya majini. Atamwaga damu huyo, atafanya ufisadi huyo, ataua huyo, atadhurumu huyo Adamu. Ya Rabbi, acha kufanya hilo. Mwenyezi Mungu aliwaambia, mimi nayajua msiyoyajua. Na maneno aliyosema malaika juu yetu yalikuwa ukweli mtupu. Ufisadi tunao sisi, uongo tunao sisi, wizi tunao sisi, mambo yote mabaya waliyosema malaika tunayo sisi. Lakini Mungu pamoja na malaika kutoa ushauri wa kweli, lakini hakuacha kumuumba Adam kwa sababu ya ushauri wa malaika. Hii inatufundisha nini? Wakati mwingine hata kama hoja inayotolewa ya msingi, lakini kama unalolifanya lina maslahi, wewe fanya, usisikilize asiyetaka. Maana Mungu kaanza hivyo. Kama malaika walitoa hoja ya msingi na Mungu alimuumba tu Adam, si tunakosa gani kufanya maulidi kama hoja za msingi tunazo? Kwa tunafanya maulidi kwa sababu tunaamini kipo kitu tunakipata katika jambo hili. Jambo la kwanza, tunalazimisha kukilea kizazi chetu kuwa na historia sahihi ya maisha ya Mtume Muhammad, kwa sababu hao watoto hawajamuona, wanahitaji kumfahamu. Ili wamfahamu ni lazima watu wafundishwe. Mtaniwia radhi, sauti yangu kidogo ina shida, kwa hiyo kuna wakati italazimika kunywa maji, mniwie radhi. Kwa hiyo tunataka kukijenga kizazi kitakachomkumbuka Mtume Muhammad. Lakini sio hiyo tu, Maulidi inatupa nafasi kuelezea maisha halisi ya Mtume Muhammad. Wako watu wasio Waislamu hawamjui Mtume Muhammad, hawamjui Mtume Muhammad nini alifanya duniani. Na biashara ni matangazo. Ndio maana Coca-Cola imetengenezwa zamani zaidi kuliko mtu yeyote hapa jukwani. Hata baba yangu Shekhe Wakata umri wake Coca-Cola kaikuta. Lakini Coca-Cola kila siku ina matangazo. Kwa nini inatangazwa? Ili kizazi kinachochipukia kijue kuna kinywaji kinaitwa Coca-Cola. Haiachi kutangazwa kwa sababu ni ya zamani kuliko makamu ya Shekhe Wakata, haijaachwa. Na sisi hatuachi kumtangaza Muhammad kwa gharama yoyote, kwa sababu tunatamani kuona kila kizazi kinapochipukia kikifikiria swala la ibada na nabii sahihi wa kumfuata, basi waamini Mtume Muhammad ndiyo chaguo sahihi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuiambia jamii, people's back to Muhammad, watu wamrejee Mtume, ndio watapata salama yao kwa dunia yao na kwa akhera yao. Ndugu zangu, nimetanguliza kipande cha aya kilichopo ndani ya surati Bani Israil, kipande ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Aya hii iliyopo katika surati Isra au surati Bani Israil ni moja kati ya aya ambazo zinaeleza mambo makubwa sana katika mpangilio wa Qur'ani. Suratu Bani Israili ni sura ya 17. Sura ya kwanza inaitwa Surati al-Fatiha katika mpangilio wa Qur'ani, ya pili inaitwa Surati al-Bakara, ya tatu inaitwa Ali Imrani, ya nne inaitwa Nisa, ya tano Al-Maida, ya sita Al-An'am, ya saba Al-Araf, ya nane Anfal, ya tisa Tauba, ya 10 Yunus, ya 11 Hud, ya 12 Yusuf, ya 13 Radi, ya 14 Ibrahim, ya 15 Hijri, ya 16 Nahli, ya 17 Israil au Bani Israil au Suratu Isra. Qur'ani ina sura 114, Ina aya 6236, ina juzuu 30, ina maneno 76,440 na ina herufi 322,373. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu kamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, miaka 13 Maka na miaka 10 Madina, 611 hadi 623 Qur'ani imeteremshwa mji wa Maka, na 613 hadi 623 Qur'ani 33 Qur'ani imeteremshwa katika mji wa Madinati Munawwara. Sura 86 za Qur'ani zimeteremshwa Maka na sura 27 za Qur'ani zimeteremshwa Madina. Jumla sura 114. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anataka kutueleza kisa ambacho kwanza anawataka wasio Waislamu wajue Muhammad mtume wa kweli, kwa sababu kafanya vitu impossible na havifanyiki isipokuwa kwa nguvu za kiungu. Kwa sababu katika safari hii ya kwanza, safari ya pili inatajwa katika Suratu Najmi, sura ya 53 kuanzia aya ya pili mpaka ya 7. Pale Mwenyezi Mungu alipozungumzia safari ya Mi'raj. Hii tunaizungumza katika sura ya 17, inaitwa sura safari ya Isra, na katika sura ya 53 Mungu amezungumza safari ya Mi'raj. 2 in 1, safari mbili tofauti. Ile safari ya mbinguni inayotajwa katika sura ya 53, Muhammad kaenda usiku mmoja na kurudi siku hiyo hiyo. Wako manabii wamekwenda mbinguni lakini hawajarudi. Bwana Yesu tangu kaondoka mpaka leo hajarudi. Yako malengo ya Mungu, mmoja kumweka muda mrefu na mwingine kumweka kwa muda mfupi. Yako malengo ya Mungu. Lengo la Mwenyezi Mungu ni kutaka kutuonyesha kwamba Muhammad ni mtume wake kweli, ambaye ni tofauti na watu wanavyofikiria kwamba Muhammad ni mtume wa michongo, Muhammad ni mtume wa magumashi. Hizo akili za watu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Ndiyo maana anamsifu katika sura Najmi, sura ya 53 aya ya 3, Mungu anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha, kwamba we Muhammad kuthibitisheni kwamba ni mtume wangu. Wama yantiku anil hawa, Muhammad hasemi kwa matamanio yake, sio kwamba alishiba dona na dagaa akakaa akatunga Qur'ani yake kama watu wanavyoiita. Hapana. In huwa illa wahyuha, kila anachotamka huyu Muhammad mnayemuona, mnayemsikia, mnayemtambua, anayeelezwa kwenu, wahyuha, anachotamka ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepelekwa mbinguni na amesafiri safari hii kwa hoja za msingi na kwa sababu za msingi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Safari hii Mtume Muhammad aliifanya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 21 baada ya utume, ambayo ni sawa na siku ya mwezi 27 Rajab mwaka wa 21, amini mwaka wa 11 tangu Mtume sallam kupewa utume, ambayo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Juni mwaka wa 621, sawa na tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 11 baada ya mtume kupewa utume. Safari hii Mtume Muhammad sallam aliondoka Maka kuelekea katika mji wa Jerusalem. Na kuna siri kubwa mtume kusafiri safari hii. Unachotakiwa kujua, moja, historia ya kale zaidi. Yerusalemu ndiko mahali alipoteremkia Bibi Hawa alipotolewa mbinguni. Ardhi ya kwanza aliyoikanyaga Bibi Hawa baada ya kutoka mbinguni, alikanyaga Jerusalem.
Na Adamu alishikia India, wakakutana katika mji wa Maka mahala panapoitwa Arafa. Angalia mahala alipotembea Adam kumtafuta Hawa. Alitembea zaidi ya kilomita 2000 na zaidi, 4000 na zaidi. Lakini Hawa kutoka Jerusalem kuja katika mji wa Maka alitembea kilomita, kama utatembea kwa ndege kutoka Jerusalem mpaka Maka, kama utatembea kwa ndege utatembea umbali wa kilomita 1338 ambazo ni sawa na maili 669. Ukitembea kwa gari kutoka Maka kwenda Jerusalem utatembea kilomita 1471 ambazo sawa na maili 914. Nisikilize vizuri ili ujue Muhammad alitembea umbali sio wa kawaida. Tunapozungumza alitembea safari ya Isra ni sawa na mtu aliyetoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Yaani unakaa kwenye ndege hii ya Magufuli Bombardier, unalazimika kutembea masaa mawili na point. Muhammad alienda usiku na kurudi. Kuna historia pana sana katika hili. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
alipotoka katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina, amini mji wa Jerusalem, alipita katika vituo vitano. Alipita ndani ya vituo vitano. Kituo cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama alipita katika mji wa Madina Munawwara. Yaani yule Borako aliporuka kutoka Maka alikwenda kwanza Madina akasimama. Na Mtume hapa aliswali rakaa mbili, na hii ilikuwa ni miaka mitatu kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Na Jibrili alayhi salam ndipo mahali na ndio wakati alimwambia Mtume sallam, hapa ndipo utakapohamia muda mfupi ujao, hapa ndipo utakapousimamisha Uislamu, hapa ndipo utakapokufa, na hapa ndipo utakapozikwa, na hapa ndipo utakapofufuliwa. Mimi na wewe hatujui tutafia chooni, tutafia gesti, tutafia baa, hatujui. Mungu atustiri na vifo vya ajabu. Kuna watu wanafia gesti na mwanamke tena wa haramu, maana bora ufie gesti na mkeo ulikuwa safarini. Na siku hizi balaa la zinaa limekuwa kubwa kuliko wakati wowote. Gesti ziko mpaka vichochoroni, mahali ambako mgeni akija anapigwa ngeta ya maana, tena kabari ya mbao. Lakini gesti zipo. Ukiuliza nyumba ya wageni, mgeni anatoka wapi kama sio ya mabinti zetu na mafungu yao ya mchicha wakitoka sokoni? Yaani mimi ningekuwa na mamlaka nchi hii, gesti pia zingetazama wapi zikae. Kwa sababu moja ya vichocheo vikubwa vya zinaa ni gesti. Unamkuta mtu anatembea kama mwizi, akiangalia kushoto kulia katumbukia. Na gesti nyingi zina milango ya mchongo, chobingo nyuma kwa nyuma. Sasa huyu mgeni mnamwekea mlango wa uani wa nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Zinaa. Dhambi namba moja katika ummati Muhammad, zinaa. Yaani sasa hivi dhambi ya zinaa ni simple. Kwenye mitandao kule kuna application mpaka za kufundisha kutongoza. Yaani kama we bwege domo limejaa maji, kuna kwenye simu kule kuna application unafundishwa maneno na mistari ya kumpiga demu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia ishakuwa mtihani hii. Yaani zinaa imekuwa kama maji ya kunywa. Mvulana akiwa hajawahi kutongoza hana demu anaonekana mshamba, mjanja mwenye mademu wengi. Ndio maana leo vijana wengi wa Kiislamu wanaojiita mastaa wanabadilisha mademu kila kukicha. Yaani leo kazini na huyu, baada ya wiki mbili kamwacha, kazini na huyu, baada ya wiki mbili kamwacha. Yaani unajiuliza anatafuta nini?
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mashehe, msiposimama kuikemea zinaa dunia itaangamia.
Nilikuwa nasikiliza redio moja wakati niko njiani nakuja, wanasema dunia inakabiliwa na janga kubwa la njaa. Lakini haya yote yanatupata kwa sababu maasi yamezidi. Mwenyezi Mungu anachukia. Ndio maana kila siku tunagongwa sisi tu. Mungu alipokataa zinaa kwa muda watu walikimbiana. Unakuta mtu na mkeo amvalia na barakoa kitandani. Ndio akili ilitukaa sawa pale. Yaani Mungu alikataza zinaa, baa watu walizikimbia baa. Gesi watu walizikimbia. Kila unapokaa watu wanavishana barakoa. Maana uko chini watu walifanya jitihada. Mungu alipoleta ukimwi wakatengeneza mipira ya kiume na ya kike. Mungu akatukumuta na korona tukavaa mipira ya uso. Hii yote ni mabalaa. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremka Madina. Kisa ni kirefu, muda wa kukieleza hautoshi. Nataka pointi za msingi ili kuona ukubwa wa safari hii, na sana nataka nikatengeneze swali katika safari ya pili, yani safari ya Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka Madina alikuwa na kikundi cha malaika, lakini kulia na kushoto kwake kulikuwa na malaika wawili, Jibril ambaye Wakristo anamuita Gabrieli na Mikail ambaye Wakristo anaita Mikaeli. Kuliani alikuwa na Gabrieli au Jibril, kushotoni kwake alikuwa na malaika anaitwa Mikail au Mamikaeli. Mama yake mzazi Mtume alikuwa akikanda chapati, na nje Mtume alikuwa na kikundi cha baadhi ya maswahaba, miongoni mwao alikuwa Ibn Abbas. Mtume akawa anasubiri chakula. Ghafla wakamuona amekuja mtu anawatolea salamu, kisha akawaomba amchukue Mtume anafalagha naye. Mtume sallallahu akainuka, hali ya kuwa akijua huyo ni Jibril alayhi salatu wasalam ama Gabriel. Akaenda naye mpaka katika Alkaba ndani ya msikiti, kile kijumba unachokiona kimefunikwa guo jeusi unapoangalia picha za Maka, ile ndio Alkaba, ambao msikiti ule nao una historia mbili. Mjenzi wa kwanza wa msikiti ule, kuna kundi wanasema ni Malaikatu Rahmani, na kundi la pili wanasema alijenga Adam na kizazi chake zamani kabisa walipoletwa duniani. Ila ulivunjika wakati wa gharika ya Nabii Nuhu, kuta zake akaja kuziinua Nabii Allahi Ibrahim na mwanawe Ismail. Na ndiyo maana Mtume sallam katika hii safari ya Isra na Miraj alipomwambia Mungu, mimi nataka unipe jambo na mimi nipe jambo la thamani kuliko ulilowapa mitume wenzangu. Kwa sababu Mtume kuna wakati alikutana na jambo katika safari hii likamfanya aone yeye mnyonge, hana chochote. Nacho kilikuwa ni kitu cha kujitambulisha alipofika msikiti wa Baitul Maqdis. Tunakwenda mbele afu tutarudi nyuma. Walipofika Baitul Maqdis, kila nabii aliletwa mbele ya Muhammad katika umri aliyoondokea, na kila nabii alijifahari kwa nafasi yake. Adamu alisema mimi ndio baba wa watu wote duniani, mtu ambaye nilimuomba Mungu titi for tati na akanisamehe dhambi. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Adam na mwana na mkewe wanamuomba Mungu nini? Msamaha. Basi mwisho wa siku, baada ya maneno haya akaja Ibrahim, Nuhu, kila mtume akaeleza sifa na daraja alionayo. Musa yeye akajifahari zaidi kuliko nabii yoyote, maana katika manabii wote aliyekuwa mtukutu kuliko wote alikuwa Musa. Musa alikuwa nabii mtukutu, alimjua kumdekea Mungu kupitiliza. Nabii Musa alifikia mahala alimuuliza, alimwambia Mungu, mimi nataka kumuona Adam. Mungu aliuliza, unasemaje? Sasa mimi nataka kumuona Adam. Mungu anamuuliza, Adam gani unayemtaka? Sema si yule baba yetu, ndio mimi nina shida naye. Mungu akamwambia, haya, nenda jangwani, sali rakaa mbili, alafu subiri, vuta nyiradi, atakuja. Nabii Allah Adamu akakaa dakika si nyingi, anakuta chuma kinateremka kutoka mawinguni, kile kiti chake tu kama gorofa 20. Kiti tu kile alichokalia mzee Adamu kama gorofa 20 au 40. Mwamba akashuka mbele ya Nabii Allah Musa, alafu akamuona Nabii Musa.
Nabii Allah Musa alayhi salam alipomuona Adamu akasema, wewe ndo mzee Adam? Ambia naam. Anasema mzee, mimi nimemuomba Mungu uje hapa na maswali yangu, kwa hiyo hata sitaki mbwembwe, nisikilize vizuri. So unataka nini ya mwanangu? Anasema mimi bwana nataka kujua hivi we mzee, kilichokufanya ushakaa peponi we na mkeo, maisha yanaendelea, ukaambiwa wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal khasirin. Hivi kilichokufanya uache kukaa ile miti yote ukang'ang'ana kwenda pale, mwisho ukalaaniwa, mwisho Mungu akakuchukia akakushusha duniani, hivi yale yote uliyofanya kwa subiri, kwani kitu gani kilikufanya uache ile? Tungezaliwa peponi saizi watu wote tungekuwa nao tuko peponi. Sio umetupa shida, tuko huku tena tuanze kuitafuta pepo, dhiki yote hii umetutafutia wewe. Kwani wewe mzee ulikuwa na nini? Swali gumu sio gumu? Swali gumu sio gumu? Lakini nataka nikwambieni vijana, mkubwa mkubwa tu. Mkubwa mkubwa tu, wewe kuwa utakavyokuwa, aliyekuwa mkubwa kakuzidi elimu, hata kama umemaliza university 10, we bwege tu. Nabii Adamu akacheka akatabasamu, akamwambia mimi ninajua mengi na nina elimu nyingi kuliko uliojitambulisha we Musa, kwamba we ni nabii kwa Bani Israeli, umemfanya Firauni kaangamia, umepewa fimbo ya miujiza, umebadilisha maji kuwa damu, umejalia chura kuwa wengi, si umewavusha wana wa Israeli, umepiga bahari. Hayo yote umeyafanya. Unachotakiwa kujua, hata hilo jina la fimbo yako mimi ndo nililitamka, ndo ukaja ukapewa fimbo. Lakini kubwa zaidi, wewe mwenyewe Musa, jina lako mimi ndo nimekuchagulia kabla hujaumbwa. Kwa hiyo mimi ninakujua wewe kuliko mimi. Nachotaka nikukumbushe, Mungu alishaandika miaka 40 kabla ya kuumbwa kwangu kwamba nitakosea, nitaomba msamaha, atanisamee, atanileta duniani ili nikuzaeni nyinyi. Ningekaa mbinguni wala nisingekuzaeni. So Mungu alishataka mzaliwe hapa. Mmesahau Mungu amesema inni jailu fil ardhi khalifa. Umesahau kwamba Mungu alisema anataka kuleta mtawala duniani. Ningekuja aje duniani kama utaratibu ulishapangwa huo? Musa akaona mama mzee kajibu majibu reasonable. Akaambia sawa mzee, nimekuelewa, unaweza kwenda, atumii basi, ametosha maswali yangu. Mungu akamchukua nabii wake Adamu akarudi mbinguni. Musa akarudi nyumbani mnyonge. Vijana acheni jeuri na elimu zenu. Vijana acheni elimu ya jeuri. Wazee wana ikhlasi na kuna kitu cha ziada Mungu kawapa. Na ukitaka kuamini tofauti ya zamani na sasa kwa elimu, sasa hivi watu wana digrii mpaka za Madina, lakini wallahi mwizi akiiba saa msikitini mnakunuti miaka 6 hata mtu hawezi kupata tumbo la kuharisha. Lakini wazee wa zamani ukiiba kanda mbili wakimlilia Mungu chizi mtaani, na watu wanajua huyu aliiba kanda mbili za msikiti. Sasa unajiuliza hii elimu yenu ya Madina ina nini? Imekosa ikhlasu. Elimu ya sasa hivi imechuja kwa mambo matatu. Mambo mangapi? Kwanza, ria. Wasomi wengi sasa hivi wanaria, wanataka kuonekana wanajua. Ndio maana kila msomi asiyejua anachokifanya anatafuta tu shekhe nani kakosea wapi kwenye sekine kati ya dhuma, hapo hapo anaita vyombo vya habari, ana mradi. Sasa mnaradiana nini? Kama kakosea kibinadamu simuelekeze tu. Kwani ukikaa kwenye vyombo vya habari ndio umefanyaje? Inamsaidia nini yule aliyekosea? Inawasaidia nini hao waliosikia? Lakini sasa hivi mashekhe kazi ya kuradiana. Tukiingia kwenye mitandao huko, shekhe fulani hakusoma, hii ya kuifahamu vizuri, hapa kuna hukumu gani hapa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ria. Jambo la pili, elimu ya sasa imekosa thamani kwa sababu elimu yetu yenyewe inaishi kwa hali ya michongo michongo. Yaani elimu kubwa tulizonazo sasa hivi ni kutafuta wafuasi, maisha yaende. Hatufanyi ikhlasi katika kufundisha. Yaani mtu anatamani awe na kundi kubwa apate riziki kupitia hilo kundi, kwamba shehe fulani bwana kiboko bwana. Na jambo la tatu, tunakula riziki za haramu sana. Tunakula riziki za haramu sana. Kwa ile kaburi katika mioyo, katika maisha yetu imeondoka. Mashekhe wa zamani walikuwa wanaweza kufanya dua Akauchota mchanga akachoma kwenye moto, ukawa kama ubani na dua ikajibu. Lakini shehe wa sasa hivi anapata wote wa aina saba. Kandali yupo, Zukura anao, Mushtaka anao, anabani zote na akichoma majibu hakuna. Hakuna kwa sababu kuna mahali tumemkosea Mungu. Hakuna kwa sababu kuna mahali tumemkosea Mungu. Tunaishi katika hali ya kutaka kujifaharisha. Sasa hivi ni visa tunafundishwa kwamba tunatakiwa tubadilike. Vijana wengi mnaosoma madrasa sasa hivi wengi wanataka umaarufu. Yaani akishajua tu, akitakharaji tu, akirudi anataka watu wote wamjue yeye msomi. Hakuna sababu, umaarufu analeta Mungu. Huna sababu ya kukaa kwenye mitandao ya kijamii ukawatukana watu, ukawadhalilisha watu, jambo ambalo elimu ya sawa ulipaswa kumwita na kumweleza pembeni akajirekebisha, na ikiwezekana akarudi mwenyewe kwenye maiki akarekebisha kile alichokisema, kuliko wewe kumwambia umekosea, umekosea. Unamsaidia nini huyu msikilizaji ambaye hajui hizo, hana balagha, hana sarfu, hana nahau, hana mantiki? Unamsaidia nini? Kwa sababu wengi katika watu wetu hawajui hayo. Wengi katika watu wetu wa chini hawayajui hayo. Mwisho wa siku tunaona tu ushabiki. Imekuwa elimu leo kama Simba na Yanga. Shehe fulani katoa kigongo, anasubiri atajibu nini? Maisha gani? Nabii Allah Adam akarudi kwake, Nabii Allah Musa akarudi kwake. Nataka kueleza nini katika mazungumzo yangu haya? Nachotaka kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kila mtume alimpa daraja na nafasi yake. Watu walijifahari kwa nafasi zao, watu walijieleza kwa nafasi zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho wa siku akaona kila kitu kapewa mwingine. Mwambie ya Rabbi, umemfanya Nabii Allah Nuhu kuwa Najihullah, umemfanya Nabii Allah Ibrahimu kuwa Khalilullah, umemfanya Nabii Allah Ismaili kuwa Zabihullah, umemfanya Nabii Allah Musa kuwa Karimullah, umemfanya Nabii Allah Isa kuwa Ruhullah. Mie naomba nini tena? Mungu anambia wa Muhammad, we sema, ukitaka mimi nitakupa. Ambia nitaomba nini Mungu, mimi sioni cha kuomba. Basi usijali, nitakupa kitu kikubwa ambacho sijawapa wote hao, lakini nataka ufanye kazi moja tu. Ufanye kazi moja tu. Ukiifanya hiyo kazi, mimi nitahakikisha unapata vitu vya thamani. Ndugu zangu, unapoangalia katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maisha yake alijitoa kwa dhati kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inasimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyadharau na kuyaacha maisha yake binafsi kwa ajili ya maisha yetu. Kisa ni kirefu, muda hautoshi kuyaeleza yote, lakini kanuni za kiungu, Mungu kuna viumbe kaumba haviruhusu kuvuka hapo kutoka duniani, haviruhusiwi. Yaani kama ambavyo wewe huruhusiwi kuingia Ikulu mpaka kwa utaratibu maalum, huwezi kuingia. Kufika gotini, hata ungekuwa mwanachama wa CCM na kombati zako, yani hawatakuruhusu kwa sababu Samia naye ni CCM, utarudia getini tu. Kwa hiyo Jibrili pamoja na kwamba kule mbinguni ni sehemu anakokaa, alipofika eneo hilo Jibrili anamwambia Muhammad, huko mimi tena siendi, hapa ndo mwisho wangu hapa. Mtume anahuzunika sana, nenda peke yangu huko nitaendaje? Ambia nenda, tutakadam, nenda, mimi siwezi kurudi tena huko, sirudi, mimi siruhusiwi huko. Jibrili akasimama pale, Muhammad akaanza safari ya mwenyewe kuelekea kule. Sasa sitaki kuzungumza kile kipande cha mbele mpaka mustawa, nataka mbingu ya nne ambako ndiyo jua linapita. Ili jua mnaloliona ili linapita mbingu ya nne. Na mnachotakiwa kujua ndugu zangu, ili ni jua moja miongoni mwa majua 1000 yanayomilikiwa na kitu kinaitwa majua milioni 100 yanayomilikiwa na kitu kinaitwa Milky Way Galaxy. Hapa kidogo nakwenda kwa watu wa astronomy. Takwenda kidogo kwenye anga za chuo kikuu kuanzia PhD. Kuna kitu kinaitwa nini? Milky Way Galaxy. Inaitwa nini? Milky Way Galaxy.
Yaani hiyo galaxy inaitwa Milky Way. Yaani dunia yetu ni moja kati ya limwengu zilizo ndani ya limwengu zingine. Na ili jua letu kuna majua menzie yamekaa katika fungu moja, kuna majua milioni 100. Milioni 50 kati ya majua hayo ni makubwa kuliko jua letu, na milioni 50 katika hayo majua ni madogo kuliko jua hili. Milioni 50 hayo majua ni makali kuliko jua letu, na milioni 50 hayo majua ni ya mahafifu kuliko jua letu. Kuna jua kati ya yale milioni 50, ili jua letu yule mkubwa kabisa akikutana na huyu jua wetu, yani jua kaka katika hiyo Milky Way, jua mmoja yule mkubwa kuliko wote akikutana na jua wetu ni sawasawa na sisimizi kakanyagwa na mguu wa treni kwenye reli. Si mmenielewa hapo? Yani sisimizi anatembea kwenye reli afu treni inampitia. Huyo sisimizi anakuwaje? Kwa hili jua letu kuna majua ikikutana nalo ikiipiga linavunjika vipande vipande, hata ile takataka yake haionekani, hata vumbi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi, vinamtukuza Mungu vya mbinguni na ardhini, vikubwa vyenye thamani kuliko mimi na wewe. Tukiacha kumwabudu, inna Allaha laghaniyul hamid. Mungu hana shida kuabudiwa na sisi, ibada zetu kwa faida yetu wala si kwa faida yake. Kwa hiyo kuna majua milioni 100, milioni 50 makubwa kuliko yetu, milioni 50 anazidi jua letu. Lakini kuna majua makali kuliko jua letu. Ikitokea jua letu litaingia kwenye jua kubwa lililo kali zaidi, jua letu litaunguzwa mpaka jivu pia litaungua lipotee. Mchana joto lake linafika sentigredi 250 boiling point, ambayo hata ukitia chuma cha pua leli inayayuka, inakuwa kama upepo. Usiku baridi linakwenda mpaka negative centigrade 300. Baridi yake inakuwa ngumu kuliko chuma cha pua. Hakuna kiumbe anayeishi hapo isipokuwa malaika Rahmani peke yao. Hata majini hapo hawakai, wanaungua tu. Huyo ndio Allah. Huyo ndio Allah. Sasa jua hili la kwetu ni dogo sana, lakini lina kali na linaweza kuunguza. Mtume alipita mbingu ya nne. Mtume alipita mbingu ya nne, ambako pale mbingu ya nne ndio kuna jua. Jua hilo linazalisha umeme sawa sawa na kilowatts milioni 15 15 milioni milioni. Sikiliza hiyo maneno, hiyo hesabu hata calculator haiandiki. Yaani lile jua linazalisha umeme kama huu usi una huu hapa, si umeme huu? Sasa umeme unaozalishwa kwa jua kwa muda wa dakika moja, yani sekunde 60, unazalisha umeme kilowatts milioni 15 milioni milioni. Yani maneno hata kwenye calculator uandiki, la najaribu tu kuyafafanua unielewe. Yani kwanza milioni moja zinakuwa milioni 15. Zikifika milioni 15 zinakuwa mara milioni. Zikishakuwa mara milioni zinakuwa mara milioni. Zikishakuwa mara milioni zinakuwa mara milioni milioni. Huo ndio umeme wa dakika moja sekunde 60 unaozalishwa kwenye jua, ambao ukiwekwa kilomita milioni 1 karibu na dunia, tunaungua wote na tunakuwa takataka zisizoonekana hata jivu lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenya mbingu ya nne. Watafiti wote wa historia wanakubaliana, Wakristo na Waislamu, Yesu yuko mbingu ya pili au ya tatu. Kwa mujibu wa Qur'ani yuko mbingu ya tatu, kwa mujibu wa Biblia yuko mbingu ya pili. Yaani kwa mujibu wa vitabu hivyo viwili Yesu yuko mbingu ya tatu au ya ngapi? Ya pili. Kwa mujibu wa Waislamu yuko mbingu ya tatu, kwa mujibu wa Kristo yuko mbingu ya pili. Muhammad kapenya mbingu ya nne, kaenda kisha karudi, na kapenya kwenye mahala kwenye moto wa kilowatts milioni 15 milioni milioni, ambazo ni sawa na kilojuli milioni 17 milioni milioni. Muhammad wakati anapenya kwenye anga hii na jua hili lililokali kuliko kitu chochote, hajavaa bulletproof, hana jaketi la kuzuia jua, alipenyaje na hakuungua? Nini kilimzuia Muhammad asiungue kwenye jua hili? Huo ndo Uislamu, na haya ndio tunafanya kwenye maulidi, kuwafundisha watu wamjue mtume ni nani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini alipenya na hakuungua?
Hiyo ni maudhui siku nyingine kwenye maulidi zingine, Mungu akitutia mautaufiki, kwa sababu muda umekwenda. Kwa mujibu wa saa yangu mimi naona muda umekwenda sana. Sasa ni saa 7 na dakika 17. Nimeongea takriban masaa mawili. Kwa hiyo nipe muda nipumzike, na msisahau kule msikitini niliwaambia mimi mgonjwa, nimefanyiwa operation na ndo kwanza na miezi miwili sijamaliza. Leo ndo muhadhara wangu wa kwanza tangu nimetoka kwenye operation. Kwa hiyo naomba mridhie tuyapate haya tuliyoyapata, lakini mengine tutaelekezana kwenye maeneo mengine. Wale ambao wanapenda kujua zaidi nini kilitokea katika safari ya Mtume na vipi aliweza kupenya kwenye anga hii pasi na kuunguzwa na jua, watafuatilia YouTube Masjid Mtoro Online TV, moja online za Kiislamu inayowika duniani hivi sasa kutokea Tanzania, na hii ndio niliokuja nayo hapa. Kazi zangu nyingi zinapatikana hapo na Dr. Sule TV. Wale watakaopenda watasubscribe na kucomment humo ili wapate mafundisho zaidi. Vipi alipenya Muhammadi, nitaizungumza kwenye hadhara nyingine, Mungu akinipa hatua na taufiki. Allahumma sahilana mima nuridu wanajina mima nakhafu bifadhlika ya latifu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim rabbana ighfir lana dhunubana kafir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrari rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa salli lahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadhli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani za dhati kwa Shekhe wa wilaya, Shekhe Ramia, Shekhe Abdul Qadir. Bahati mbaya hakuja, lakini nilitamani kuwa naye sana hapa sababu mimi ningestafidi kusoma mengi kwake, lakini kwa sababu hayuko bosi mpambe, nimejitahidi kufikisha kidogo nilicho nacho. Lakini pia nimshukuru baba yangu Shekhe wa kata ambaye tuko naye hapa, Mzee Mgaya. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye kheri na amuondoe duniani hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemridhia na yeye amemridhia Mola wake. Arudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni miongoni mwa waja wema, na dua zake tuendelee kuzipata. Kwanza tuwekee wekee, maana wazee kama hawa na siri nyingi katika dua bwana. Babangu hapa sasa hivi kufanya dhambi za ajabu ajabu kama za kwangu ni ngumu. Mimi na wewe tunafanya sana dhambi, lakini mzee kama huyu hata Mungu mwenyewe anasema anamuonea haya kwa umri wake. Kwa naamini ana hazina ya dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ndio Dr. Sule, Allah amuweke au mpe umri mrefu.
Hii ni Mtoro TV.